Ni Dr. Jimmy tena. Leo tutaongelea faida ya ua, tuseme ni ua, tuseme ni mmea, wewe ambavyo utakuwa unafahamu. Tutaongelea mmea uitwayo Star of Jerusalem. Sasa kwa Kiswahili ndo tunasema ni maua ya nyota ya Jerusalem, tunasema hivyo, lakini wengi najua wengi wa Tanzania ni wazungu, kwa hiyo wanafahamu kwamba huu ni mmea unaitwa Star of Jerusalem. Sasa ipo tofauti, kuna yenye maua meupe, mengine maua kama ya pinki. Nadhani yote ni aina tu, lakini tunaongelea kitu kimoja. Kwa hiyo faida yake kubwa kama una kaswende, una pressure, una PID, una gono, una vidonda vya tumbo, una tezi dume, una ngiri, pressure na kisukari. Ni moja ya mmea mzuri sana, umekuwa ukiwasaidia watu kuondokana na hiyo changamoto. Kwa hiyo kama una changamoto hizo ambazo tumeziorodhesha hapo, hata wanaume wenye changamoto ya nguvu za kiume, ni moja ya mmea mzuri sana. Na tukiongelea swala la nguvu za kiume, ni swala moja mtambuka ambalo utalifuatilia kwenye kitabu chetu cha Manipower. Kipo kitabu, kama hujakipata hicho kitabu basi utanitumia ujumbe ili namna ya kupata hicho kitabu. Tumeelezea kabisa vizuri namna ya kuondokana na changamoto ya nguvu za kiume. Kwa hiyo pia kama una changamoto hizo, basi utatumia mmea wa Star of Jerusalem. Utachimba ile mizizi yake na ile mizizi yake utachemsha. Ukichemsha ile mizizi yake, basi utakunywa glasi moja asubuhi, glasi moja mchana, glasi moja jioni. Utaweza kufanya hivyo ndani ya siku 7 mpaka 14. Wengi waliopata matokeo wapo ambao tumewaelekeza wameweza kufanya hivi. Wewe ndo bado hujafanya hivi. Kwa hiyo una kisonono, una kaswende, una UTI, tumia, pata mwongozo wa haya tunasema ni Star of Jerusalem kuweza kupata maajabu ambayo yanapatikana katika mmea huu. Basi kama ni mara ya kwanza, usisahau kusubscribe ili kuweza kupata dondo zetu za kiafya ambazo tunatuma kila siku. Karibuni na Mungu akubariki.